Naam, ndugu zangu, kutokana na mwitikio mzuri wa darasa la nyuma lililopita juu ya mti huu, nilieleza kiufupi na nikaahidi ipo siku nitaelezea faida zake nyingi sana za mti huu. Leo naleta full darasa kwa mti huu au mmea huu wa mzalia nyuma. Kama unavyoona katika video yako, leo naleta faida 15 za mmea huu. Kama ushawahi kuliona darasa ambalo lilopita nikaa naleta faida 2 3, basi leo naomba nifuatilie mwanzo mwisho, na imani utaongeza kitu au vitu. Naam, naomba nianzie na faida mpya ambazo sijawahi kuleta darasa, alafu tukimalizia na faida ambazo zile za zamani ambazo nishawahi kutoa faida kama 2 3, ndio tutaziweka za mwisho. Naam, faida namba 1 ya mmea wa mzalia nyuma ni dawa ya tumbo linalouma. Kuna wengine utakuta wanasumbuliwa na tumbo, utakuta akikaa siku 2 tumbo linaumuuma, akikaa wiki tumbo linamuuma. Kwa hiyo ukitaka kulikomesha tumbo hilo, basi unaweza ukatumia mmea huu wa mzalia nyuma. Naam, huu ndugu yangu, mmea huu unatakiwa ung'oe kama ulivyo, yaani ung'oe kama ulivyo. Ukishaung'oa kama ulivyo, utautia katika chombo chako, utatumia kuchemsha, alafu utakunywa, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utafanya hivyo kwa muda kama wa siku 2, lakini pia dawa hii ina uwezo wa kutibu papo hapo. Kipindi tumbo linauma, unaweza ukatumia na likakata na tumbo tena lisirudie. Naam, kuna wengine wana tatizo la kiungulia. Na mwenye tatizo la kiungulia anabidi atumie hivyo hivyo kama nilivyoeleza. Utumiaji ni huo huo. Naam, pia vile vile kuna ndugu zangu wanasumbuliwa na tatizo la UTI. Tatizo la UTI mpaka linakuwa sugu, anaenda hospitalini anachomwa sindano 5, lakini inakuwa inapungua kasi tu, ugonjwa unakuwa upo pale pale. Basi unaweza ukautumia mmea huu wa mzalia nyuma kwa lengo la kuondosha hilo tatizo kwa haraka zaidi. Utatumia tu mmea huo, ila iwe mingi. Utatumia kwamba utaung'oa huo na utang'oa na mingine mingine, itafute. Kisha itafuta mingi mingi, tia katika chungu chako, tia na maji yako, chemsha, tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Katika uchemshaji hapo kuna mara mbili, inategemea na nafasi yako iko vipi. Unaweza ukaitia hiyo katika chungu ukachemsha, ukajaza maji, mfano glasi kubwa ile, ikishachemka utaweka chini, maana yake atabakia nusu yake, utakunywa. Hiyo unahifadhi ile dawa. Kama chungu kinataka kutumika basi haina tabu, itatumika jioni kama kawaida, utarudisha tena katika chungu, hivyo hivyo mpaka kwa muda wa siku 7. Lakini kama huna nafasi, basi unaweza ukaitumia dawa hiyo kwa kujaza maji katika chupa lita 1. Ikishachemka itapungua kidogo, ikishapungua kidogo utaweka chini, itapoa. Ikishapoa basi ndio utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Ili si chache, unatakiwa uitie katika chupa ya chai au wengine wanaweka katika friji. Kwa hiyo inategemea na nafasi yako, lakini uzuri zaidi utie katika chupa ya chai au uwe unachemsha mara kwa mara, manake dawa iwe ya uvuguvugu au iwe na joto. Na pia vile vile mmea huu una uwezo wa kutibu ugonjwa wa saratani. Kuna watu, kuna mama zangu wanasumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya titi. Basi unaweza ukautumia huo, chemsha, kunywa, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia kuna ndugu zangu ambao wale wana nuksi mikosi, dalili zake utakuta kila unachokifanya kinakuwa kiendi, hiyo ndo dalili zake, chuki za kila aina, basi jua wewe una nuksi mikosi. Ndugu yangu, kama una nuksi mikosi, dawa hii basi inakuhusu. Naam, katika kipengele cha kusafisha mwili, nuksi mikosi, cha kufanya unatakiwa mmea huo ung'oe mzima mzima, au ung'oe mzima mzima, kwa sababu sio mmea kusema ule mmea wa maana sana. Ing'oa, fikicha majani yayo, ukiweza kuyatwanga twanga, kisha tia katika chombo, chuja, changanya katika maji yako kuoga, nenda kaoge, muombe Mwenyezi Mungu na mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Tumia dawa hiyo, fanya hivyo kwa kuoga kwa muda wa siku moja tu. Lakini pia unaweza hata kama utaoga mara kwa mara inakuwa isumbui, lakini unaweza ukatumia siku moja, siku moja sio mbaya, lakini hata kama utatumia siku mbili ili kuzidi kuisafisha zaidi nyota inakuwa haisumbui. Kwa hiyo wewe tu kulingana na nafasi yako ilivyo, unaweza ukatumia siku moja, unaweza ukatumia siku mbili. Kwa hiyo unaweza ukaoga leo mfano jioni na kesho jioni ukamaliza, au unaweza ukaoga tu mfano jioni basi unaweza ukaachana nazo. Na pia vile vile dawa hiyo ni tiba ya mwanamke ambaye siku zake zinapitiliza. Na kuna kina mama utakuta siku zao zinapitiliza. Kwa wale kina mama ambazo siku zao zinapitiliza, pia wanatakiwa ung'oe mmea huo, shamea, chemsha, kunywa ndani ya siku 7, mambo yatakuwa fresh, siku zitakuwa hazipitilizi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile mmea huo ni dawa ya mapenzi kwa wale ambao wanaotaka katika masuala ya mapenzi. Kuna mwanamke anamtaka au kuna mwingine katelekezwa, unaweza ukatumia hii kama njia mojawapo ya kurejesha mahusiano hayo. Kwa hiyo kitu kikubwa jina lake tu, unatakiwa ulifahamu jina lake vizuri, basi utatumia tu majani yake hayo, utayakusanya atakuwa mengi, utatumia kuchoma tu asubuhi na jioni kwa muda siku 7 kwa kutaja jina lake kwamba mimi fulani bini fulani nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Unataja jina lako, mimi fulani bini fulani nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii. Unaongea shida zako kwamba namvuta fulani bini fulani ambaye kanitelekeza nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo, au kama nataka kumvuta mwanamke unatumia hivyo hivyo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na mtumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, matokeo utayaona. Na pia vile vile dawa hii unaweza ukaitumia katika upande wa biashara. Na kuna watu utakuta wakichukua bidhaa leo basi na siku 3 imekwisha, lakini mwingine na kadi mwezi, miezi miwili. Utakuta mpaka maharage mwingine utakuta yanagoma kuiva kutokana amekaa sana. Mpaka na bado kala fulani vile tusiende kununua pale bwana hivi hivi, kwa sababu ni kukaa sana, ni mpaka mtu inakaa miezi kibao. Basi vile vile unaweza ukatumia katika biashara kwa lengo la kushawishi ili watu waje wengi zaidi katika kuja kununua biashara hiyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawatokata. Pia unaweza ukachuma majani hayo ukafikisha katika maji ukatumia kumechia mechia katika eneo lako hilo la biashara kwa manuizo husika, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri, usidharau. Na kama biashara yako ya kutembeza, chuma majani hayo yawe unga wake, tumia kuchoma kwa manuizo husika. Basi ukishachoma tu kwa manuizo husika, chukua bidhaa yako tembeza. Pia unaweza ukatembea na kizizi cha mti huo kwa kutia mfukoni, ni kama mvuto na mambo yakawa mazuri. Na pia vile vile ina uwezo wa kuondoa mawe kwenye figo, kuondoa kuvunja mawe kwenye figo, ina uwezo huo. Kwa hiyo unaweza ukatumia mmea huu kwa wale wenye tatizo hilo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakawa safi. Tumia asubuhi tu na jioni kwa muda wa siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na msidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Wale wanaosema kwamba uongo wataudharau, waache wadharau, lakini wote wataka kutumia, tumia na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, pia mmea huu una uwezo wa kutibu tena ugonjwa wa malaria kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa malaria. Malaria zingine zinakuwa sugu, kwa hiyo unaweza ukautumia mmea huo kwa lengo ya kutibu ugonjwa huo. Na kama wewe ugonjwa wako bado mchanga haujakomaa, basi unaweza ukauwahi ugonjwa huo, basi ukalisolve tatizo hilo kwa haraka zaidi kabla hajaota mizizi. Kwa hiyo wahi kwa kutumia dawa hiyo. Utaing'oa, utaichemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri, utaleta mrejesho. Kwa hiyo usidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa vizuri zaidi, usidharau. Na Na pia vile vile ina uwezo wa kutibu ugonjwa ufahamikao kama typhoid kwa haraka zaidi. Utumiaji ni huo huo tu, unaweza ukatumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam. Pia vile vile kuna wengine utakuta wanawake wanasikia maumivu wakati wa jimai, inamaanisha tendo la ndoa. Utakuta wanasikia maumivu sana sana kila siku, sio siku moja, kila siku. Utakuta akitaka kukutana tu au akikutana katika hilo mambo hayo, utakuta yeye maumivu anasikia maumivu. Basi pia unaweza ukatumia dawa hii kwa kuchemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Usidharau, tumia, mambo yatatiki. Naam, hayo ndo faida na maajabu ya mzalia nyuma. Naam. Pia vile vile ina uwezo wa kukatisha damu katika jeraha kwa wale ambao utakuta umeumia, damu zinabubujika, kwa hiyo ina uwezo wa kukatisha damu katika jeraha. Pia vile vile dawa hiyo inakuwa ina uwezo mkubwa wa kuondosha harufu mbaya ukeni. Kuna wengine wana harufu mbaya ukeni mpaka wanaume harufu mbaya ukeni, hata ujisafishe vipi hali bado sio poa. Kwa hiyo unaweza ukatumia dawa hiyo kwa lengo la kusolve hilo tatizo. Utatumia tu kuibambika katika maji, utatumia kuchamba. Fanya hivyo kuchamba kwa muda siku 3 na mambo yatakuwa mazuri. Na kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana kwake. Kwa hiyo tumia, mambo yatakuwa mazuri. Naam, kuna wengine kutokana na hizi sababu nyingi nilizozitaja, matatizo kibao niliyoyataja ambayo yanatibu mti huu, mmea huu, wengine wanakuwa wanaona muongo huyu, haiwezekani mmea kama huu katibu matatizo makubwa makubwa kama hayo. We kama unalo tatizo tumia, alafu leta mrejesho, imekuwaje, imekuwa vipi. So kama kusema uongo amna, tumia, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi kwa matatizo yako. Pia vile vile dawa hiyo ina uwezo wa kutibu wale matatizo ugonjwa wa ini, matatizo hayo pia ina uwezo huo. Utumiaji ni huo huo tu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Na mimi sitaki niwachoshe sana, nimeleta faida hizo tu, na imani utakuwa umejifunza kitu. Kwa hiyo nahitimisha kwa darasa hili na tutaendelea na madarasa mengine ambayo mapya yajayo. Naam, kama we ni mgeni katika hii channel, basi nakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Naam, kila baada ya siku 2 au siku moja kutakuwa tunaachia video moja. Kama leo naachia, maana yake kesho naachia, kesho kutwa, lakini muda mwingine kila baada ya siku 2 nakaa leo, kesho nakuwa naachia. Inakuwa kama hivyo. Pia unaweza ukasubscribe kwa kugusa neno jekundu andiko subscribe kwa lengo usipitwe na video zote zijazo. Asanteni sana.